Tulikuwa na mambo mengi mabaya, kulikuwa na wizi, kulikuwa na raping, kulikuwa na mambo yote mabaya, uhalifu wote ulikuwa hapa. Hata sehemu hii ambayo tumekaa haungeweza kupita, hata kama ni mchana, hata kama ni usiku.
Wakati huo vijana walikuwa wako katika uhalifu, haungepita mahali hapa tu vile mama amesema.
Changamoto yenye iko hapa hivi kwa slum sana pia ni mambo ya drug and substance abuse. Utapata kijana mwenye ako primary anavuta bangi, wengine wanakunywa pombe ya haramu ya chang'aa. Kuna mahali hapa tu Fuata Nyayo watu wajidunga mpaka shindano. Vijana wengi wana engage kwa crime kwa sababu ya mambo ya unemployment. Community may lack role models.
Most of the people here do not have stable source of income.
Ghetto kuna kanga kuchomeka sana sana. Hiyo ndio ile naweza sema shida kubwa sana sana inatu affect. Moto ni ya saa hii, utakaa tu saa hii usikie nduru. The moment kitu ya kwanza tu ukisikia nduru tu kijiji tu ni moto.
Watoto hata madrasa imekuwa ndogo, hawana mahali ya kusoma. Wamama hatuna mahali ya kusoma.
Pia watoto walikuwa wanashinda tu kwa vijiji wakitembea, hawana mahali pa kuenda ama madrasa.
Watoto hawa wanahitaji nguo, watoto hawa wanahitaji chakula, na watoto hawa wanahitaji malezi mazuri.
Wanawake walikuwa wanaketi kwenye milango, hawajui la kufanya. Saa zingine mzee anaenda kibarua anakosa.
Soma Mama is a community-based organization that deals with women and children in the slum settlement. The aim of forming Soma Mama was to bring together the women of Mukuru slums, who were by that time idle, and the children who had nowhere to go. So as Soma Mama CBO, we thought it was good to come together, and we sat down and formed Soma Mama that brought together women from different slums.
Wamama wengi walikuwa hapa hawajui mambo ya Uislamu wala nini, hata mimi nikiwa mmoja wao. Nashukuru alhamdulillah. Baada ya kujiunga na Soma Mama, nikaanza kujua jinsi ya kutawadha, jinsi ya kusoma Quran, jinsi ya maneno mingi.
Soma Mama nimewahi sikia. Soma Mama ni watu pia nimekuwa nikiresearch kutaka kujua mambo mingi kuhusu Soma Mama, na nimeona imekuwa ikifanya kazi nzuri sana kwa community. Na kitu ilinivutia kuhusu Soma Mama ni ile vision wako nayo kwa community. The vision is to see an empowered society. Pia ukiangalia mambo ya core values, mambo ya to educate, to inspire, mambo ya empathy, mambo ya transparent. Hizo ndio vitu ziliweza kunivutia ili niweze kufanya at least nao kazi mimi kama volunteer wao.
Mwanzo nikitafuta elimu ndio nikasikia kuhusu Soma Mama, ndio akasema Soma Mama inajaribu kutafuta watu mahali watasomea madrasa, lakini wamekosa. Hata wakakuja paka hapo kwa msikiti kujaribu kuomba mahali, ndio sasa tukawa tunasomea kwa msikiti ndani, ndio baadaye wakatafuta huku nyuma hapo kusoma. Sasa pia watoto ndio wakaanzia hapo kusoma.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
When we started the Women Madrassa, we also had other projects in it. We started training the women on empowerment because we thought when this woman is empowered, she will empower her home.
Kuna wale wamama ambao walikuwa kama wamama wa kuketi, we call them housewives. So Soma Mama ikawafanya nikawajua kuwa wanaweza kuwa business women.
Tuko na chama, tunakaranga njugu, wamama tunakuja tunakaranga, tunasaga, tunauza, faida tunanunulia na watoto mboga, na ile ingine tunanunua naye tena njugu, tunaendelea na kusaga.
Vitu zingine kijiji tunajuanga ni za matajiri. Peanut butter ni kitu inaweza tengenezwa tu hapa local yetu. Quality, kitu poa na kitu safi. Wanafundishwa kutengeneza, wanajimarketia tu wenyewe, wanawapata riziki yao.
As Ustadha Aisha, what motivates me and makes me keep on going back to the ground is when I see a woman being empowered. The way she handles herself, the happiness and joy that that empowerment has brought to her.
and her family. That's a motivation for me. I know that now I'm able to change a family. I'm able to change a man. I'm able to change a woman. I'm able to change a community. That's a motivation for me. It tells me go and do more and go and do more. Because we are not working for today, we are working for our akhirah.
Sometimes if you know where you find yourself and what's your dream and where you want to go in life, you don't compare yourself the person they tell you.
Soma Mama naweza sema imeingilia. Juzi tumekuwa na hizi, kwa hiyo corona wasichana tulianza kuona hata serikali yenyewe inalalamika. Wasichana wamepachikwa mimba, kupachikwa mimba, right left, mimba tu ndio zinalia kwa kijiji. It's a serious problem. Soma Mama ilianza kuorganize seminars, kuleta watu wanaweza motivate hao wasichana kujua shida zao ni nini. Unaona? Kwa nini hao wasichana wanashinda? Ladies sana sana wakipata ball wanasema ni sanitary towels.
Kuna wakati Soma Mama walikuja wakatupatia wasichana wetu sanitary pads. Tunajua utafiti imefanywa ikaonekana ya kuwa wasichana ambao wako kwa slum wana engage pia kwa sexual activities just to raise 100 shilling waweze kupata pads. So tulishirikiana na Soma Mama wakapatia wasichana wetu sanitary pads, na pia vijana kuachwa mbali walipatiwa boxers na vest, ambapo walifurahia sana. Kila kitu tuko nayo tunakuwa na hiyo equality. Kama ni wasichana tunahitaji kama ni 30, tunachukua pia vijana 30. Soma Mama imetusaidia sana kupatia vijana, hasa vikundi zetu zingine zenye ziko hapa nje zenye nashirikiana nazo, at least kuboost support kwa project zao. Kwa mfano South B Muslim, Soma Mama imejaribu pia kwa support upande wa kuku, tumekuwa tukishirikiana nao. Hata sasa tulikuwa tuna organize at least kama kunaweza kuwa na executive car wash, ambapo at least tunaweza upgrade kutoka kwa hiyo car wash yenye yao wako nayo, at least mapato yao pia kuja iongezeke kwa hiyo expansion.
From the mentorship programs, we mostly deal with girls, but we found there's a gap. We started working with boys, and we are now doing talks for the boys also on mentorship. And it's a start. We started with the boys, but we hope it will go on well.
Anza na kitabu moja. How many people watataka kujoin hiyo book club? Mtapatia Mbuna jina, then we make copies.
Soma Mama bado ikakuja na nini ya madrasa ya watoto sasa. Wakaanza kutufundishia watoto. Hawa watoto wangu walikuwa hawajui chochote kuanzia alif mpaka mahali wamefika, ni Soma Mama imewafikisha hapo. Alhamdulillah.
Kama sisi pia wamama tulikuwa tujui hata alif be. Tulianzia hapo kwa msikiti, tukaanza kusoma, wakaanza kutuletea vitabu hizi ya Sarna. After hapo pia watoto wetu, Ustadha Aisha yenyewe akatung'ang'ania, akatafutia watoto wetu mahali pa kusoma. Walikuwa wenyewe watoto wanahangaika, wanatembea kwa vijiji, hawatulii. Sasa watoto ndio wakaanza kusoma. Saa yenyewe watoto wameendelea, at least wametulia. Wenye walikuwa wanasumbua wamekuwa watoto wazuri. Kama ni wasichana wanajistiri, wanasoma Qur'an. Alhamdulillah, tunashukuru.
Wamama wetu hapa vijijini sana sana dini inakuwa mbali sana nao. Wengi utafikiria ni ignorance, lakini wengi ni kutojua. Ustadha mwenyewe ni mwalimu, mwafundisha wengi.
Fastiyyuu na qarqaarte. Madarasa cufnu soomsifte. Waan cufaanuyyuu nu qarqaarte. Ilmaan tiyyallee cufta madarasan soom sunillee cufuute madarasa kennaanadhe. Tokko bakka yuunivarsiitii barsiifte. Madarasa gugurdaa didiqqoo jala tanallee cufaayyuu in barsiifte. Cufti ilimuullee cufa arganne waan cufaayyuu irraa argan. Mucukkuu tiyyallee cufa iskuul fiisillee cufin liphiteef. Isiin galatii rabbiin badini akka dassanu qarqaarte.
Tulikuja kumjua baadaye ni yeye anaitwa Ustadha Aisha, lakini tulikuwa hatumjui, tulikuwa twamuona lakini hatujui kama anaitwa hivyo. Yeye alikuwa anadili na wale watu ambao hawajui kitu kabisa, hao ndio alikuwa anataka. Mwenye hajui alif kuandika mpaka ya.
Sioni kama kuna mtu anaweza kuwa na hiyo bidii ya kutushughulikia hivyo vile yeye anashughulika. Unajua hata anatushughulikia, sidhani hata kama saa ingine anakumbuka kwake. Na yeye ni mwanamke, yani ni mwanamke ngangari.
Simu huanga, I think kwa hizi vijiji zote inakuanga ni simu kwake, ni kama yeye ndio fire engine. Chomeka tu Ustadha Aisha kumechomeka, Kayaba Ruben kumechomeka. Naweza sema hii kijiji, hizi vijiji kwingine anajua, na mimi nimezaliwa ghetto, mimi sijui. But for her it's easy, anaingia huko utamsikia mfukuru huko fuata ndani kabisa, huko Kayaba ndani, huko Rubek huko ndani. Mwenyezi Mungu amzidishie.
Jina langu ni Francis Chegadi kutoka Rem Children's Home. Huwa anakuja pia anaongelesha wasichana, anaongea pia na boys.
Nashukuru pia maana akikuja akiwaongelesha, mafundisho ambayo anawapa inawasaidia sana. Kwa hivyo tunashukuru Aisha kwa kazi ambayo amekuwa akifanya.
Sometimes you can find us in an emergency situation. Somebody is in hospital, there's a bill that has to be cleared, somebody is dead, we need to get that person to be buried. There's a woman in labor and she needs to go through CS, and we don't have the money as an organization. We do have cancer patients. There's a child, an orphan out of school that needs to go to school.
Vile nilikaa miezi 2, term 2 ndo Ustadha Aisha akapata ufadhili wengine, ndo nikapelekwa shule nyingine huku Nakuru inajiita Shiners. Sasa hivi ndo naendelea.
We get cases of, let's say, GBV, we get cases of defilement and rape. So we are handling very sensitive cases that drains us as an organization.
Haibagui kabila. Na kama ni mapendeleo sana, Soma Mama inapenda wale watu ambao wamesilimu kuliko wale ambao tayari ni Waislamu. Yaani wanawataka wajue kuwa Uislamu ndio dini ya haki.
Hata kwa chama kuna sio Waislamu na tunachukua kama madada zetu, tunashirikiana na wao.
Watu wengi wakisikia Soma Mama maybe wanaweza associate Soma Mama na ni organization ya wamama, but Soma Mama si organization ya wamama peke yake. Kwa sababu ingekuwa ni organization ya wamama peke yake, sisi hatungekuwa ndani. Kama ni hiyo ubaguzi tunaweza ongelelea, hawangekuwa na hiyo nafasi.
Nini ndio mtabadilisha Kenya vile inakaa, a better future comes?
Mostly Soma Mama wamekuwa wakikuja hapa wakituletea chakula, wakituletea nguo, wakilete pia hata bedsheet ambazo mmeona pale kwa vitanda. Soma Mama ndio wamekuwa wakiprovide kwetu.
We have been struggling to put an iftar for 30 days for the needy family living within that Mukuru area. We can say the targeted families are more than 2,000 families, but as Soma Mama, through the partnership with other Muslim organizations, are able to feed more than 1,000 plus families during this time of Ramadan.
Soma Mama inakuja na Eid Festival annual. Watoto wote wa Mukuru wanakuja, wanajibamba the whole day. Hiyo ndio kitu imenibamba sana.
Wanaitwa watoto, wanaenda wanafanyiwa sherehe, chakula, watoto wanakula, wanafurahia, wanawaletea mchezo, watoto wanaenjoy kabisa, hata sisi wazazi tunaenjoy.
And Alhamdulillah, after playing and laughing on that day, we leave those kids with a smile in their face. And for me, that is a satisfaction of saying Alhamdulillah for the 30 days of Ramadan and Alhamdulillah for the Eid day that we've spent with the kids of Mukuru.
Most of the people, due to the poverty level, they use the coils to cook, and when somebody is asleep or the children are asleep, you find out that an accident comes in, fire comes, or the whole house is burned. And the problem is that it's not one house that is burned, the fire spreads since the houses are made of iron sheet. And before the fire brigades come for the response, a big area has been affected.
Kulitokea moto ambao moto huo ulichoma nyumba za majirani zetu, nyumba 24. Kila kitu kikachomeka.
Kila mtu alikuwa ameshachomekewa kila kitu, sio burangeti, sio chochote hatukuwa nacho. Lakini tumesema Mwenyezi Mungu ni mkubwa, mmetujitolea kutusaidia.
Wakatusaidia na chakula, wakatusaidia na malazi, wametuletea mattress, blanketi, vikombe, masahani, vijiko. Nashukuru sana na appreciate sana.
Mimi kwa Soma Mama nimejifundisha ile kidogo uko nayo, hiyo ndio utajiri yako. You have 5 shillings, kama unaweza toa hiyo 2 bob upeane, hiyo ndio utajiri yako. Hiyo hiyo kidogo ndio itaenda ikusanyane na ya mtu mwingine, na ndio itaweza kuinua familia ya mtu fulani, itaweza kusomesha mtoto wa mtu fulani. Kuna wasichana wanalipiwa shule na Soma Mama, kuna vijana wanalipiwa na Soma Mama. Soma Mama inalipia watu kadhaa, familia vulnerable, familia kadhaa hapa hivi nyumba.
Sasa hii nikiwa Soma Mama na work kama consultant, ambapo imenipatia at least partial employment yenye at least naweza fanya kitu kwangu leo, nikikuja kwangu at least nipate chakula, siwezi kosa. Kitu Kingine pia ni kupata ile skills yenye nilipata at least shule na pia ile experience nimepata kwa mtaa. Hiyo ndio kitu at least najaribu kufanya kama consultant hapo, naweza patiana at least mawaidha yangu na vitu kadhaa. So amejaribu pia kunipatia platform ile naweza execute ile skills niko nazo na experiences.
As a mother, it was challenging to balance between the community and my family. In the beginning, it was extremely challenging because I didn't know where to draw the lines. Remember, I was a passionate young girl. At that time, I remember I had only 2 boys. And here I am, day in, day out in the community. I would get up in the morning to the community and come back at home tired from the community, teaching them and solving their problems. But as I grew and I got volunteers, a little bit of that weight was brought down from me. So I was able to delegate some of those responsibilities to the young ones in the community. And alhamdulillah, today I can say I balance comfortably because I have a whole team on the ground working fi sabilillah.
Nashukuru sana Soma Mama kwa sababu wamekuwa msaada kwetu sana. Bila hao watoto hao wangekuwa mahali ambapo wamefika. In fact, ukiangalia afya ya hawa watoto, unaona afya ya hawa watoto ni mzuri kwa sababu ya Soma Mama, wale ambao wamesaidia hapa sana mpaka kufikia wakati huu wamekuwa wakiprovide kwa watoto, na that's why watoto hawa every evening wamekuwa wakiomba wakisema Mungu asaidie hawa Soma Mama na endelee ku extend territory yao kusudi waendelee kuwasaidia.
Nawashukuru kwa yote ambayo wametufanyia na wazidi kuwa na moyo huo huo.
Nawashukuru sana na wasiniache.
Allah waongezee kila la heri, sijui lakini Allah wajalie inshallah.
Mungu awasaidie na aendelee kuwabariki.
Then nasema sana ni asante na ninawakaribisha, msigome tafadhali, kujeni mara mingi na mingi na mingi na mingi.
Natoa shukrani, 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 shukrani.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila kheri. Ni watu ambao tunawajua na wametusaidia mara nyingi sana.
We believe in Soma Mama that when you have empowered a woman, you have empowered a community.